Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu fadli sunani ratibati ma'a al-fara'idi wa bayani aqalliha wa akmaliha wa ma bainahuma. Mlango huu wa fadhila za sunnatu ratiba, sunna za ratiba, hizi sala za sunna zinazofuatana sala za faradhi za kablia na baadia. Wa bayani atabi'atu laha, zenye kufuatana sala za faradhi, qabliyatun au baadiyatun, hiyo kablia au baadia. Wa bayani aqalliha, na ubainifu wa uchache wa hiyo sala za hizo sala za kablia na baadia, adadan, kwa idadi, wa akmaliha, na ukamilifu wake, ay adadan aidan, kwa idadi, aidan vile vile, au thawaban, au ukamilifu wa thawabu, wa ma bainahuma, na ilikuwa baina, ay min almartabataini, katika daraja mbili, min almartabati alwusta, kutoka katika daraja ya kati, adadan kiidadi, au fadlan, au kifadhila. An ummi almu'minina Ummi Habibata Ramlata binti Abi Sufyana radhiyallahu anhuma. Hadithi inatokana na Ummi almu'minina, mama wa waumini, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ummu Habiba, Ummi Habiba Ramla. Hadha huwa qawlu al-aktharina, hii ndio kauli ya walio wengi kwamba anaitwa Ramla huyo. Wa huwa al-asah al-mashhur, kauli kwa asah tena mashhur. Waqila ismuha Hindu, wengine wanasema anaitwa Hindu bintu Abi Sufyan, mtoto wa Abi Sufyan. Abi Sufyan Sakhr ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay al-Qurashiyya al-Umawiyya al-Makkiyya thumma al-Habashiyya thumma al-Madaniyya. Alifanya hijra akaenda Habasha, kisha afanya hijra kutoka Maka kwenda zake Madina. Radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye na babake. Kwa sababu gani? Liannaha sahabiyatun bintu sahabiyatin, bintu sahabiyi, yeye ni sahaba na mtoto wa sahaba. Naam. Kanat, ilikuwa mwanamke min asabiqati ila alislam, katika wanawake wa mwanzo walioingia ndani ya Uislamu na yeye yumo. Hajarat maa zawjiha Ubaidullah ibn Jahsh ila al-Habasha, amegura pamoja na mumewe Abdullah bin Jahsh kwenda Habasha. Fatuwfi anha, akafiwa na mumewe huko. Lakini huyu mume nasallallahu alaihi amekufa hali kwa ni murtadi. Mumewe huyu Abdullah bin Jahsh anasema hapa, ay murtaddan kama sarraha bihi Ibn Hajar fi sharh al-Hamaziyya, al-Humaziyya au sharh al-Hamziyya, kama alivyoweka wazi Sheikh Ibn Hajar al-Haytami katika sherehe ya Hamzia, katika sherehe inaitwa Minahul Makia. Haya, kapatwa na mtihani bwana, nasallallahu alafia. Fatazawajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam akamuoa yeye. Wa hiya hunaka, na yeye yuko huko huko, sanata 6 min alhijra, mwaka wa 6 wa hijiria. Waqila, na pamesemwa sanata 7, ulikuwa mwaka wa 7. Watuwafiyat, amefishwa mwanamke huyu Ramla, huyu Ummu Habiba, Sanata 44, mwaka 44 wa Hijiria. Waqila qabla Muawiya bisana, wengine nasema amekufa kabla kufa Muawiya bin Abi Sufyan bisana, kwa mwaka mmoja. Wakanat wafatu sanata 60, chini kwenye tarikhi ilikuwa ni mwaka wa 60 wa Hijiria ndio amefishwa huyo mwanamke Ummu Habiba. Lakini wanasema wasahihu annaha matat bil Madina, ilikuwa sahihi kwamba amekufa katika mji wa Madina. Qala Ibn Manda sanata 42, wengine wanasema kafa huyu, anasema kafa mwaka 42 wa Hijiria. Wakila sanata 44, wengine wanasema mwaka 44. Wakana Najashi amharaha, Mtume sana alipomuoa huyu Najashi yule mfalme wa Habasha ndio aliyetoa mahari yake huyu kumpelekea binti huyu kwamba ndo mahari yake, akamtolea Mtume sana mahari yake kiasi gani? Amhara 4000 dirham, dirham 4000. Wabaathaha ila nabii sallam, akasipeleka kwa Mtume sallam maa Sharhabili bin Hasana, sio katoa tu kumpa bwana Mtume sana, Mtume ampe mwenyewe mkewe sasa, fahamu eh? Au naam, ndio hivyo, hakuna dhamiri iliyorudi kwa huyo mwanamke, dhamiri imerudi kwa hizo pesa. Waqala Abu Naim, Abu Naim asema amharaha an-Najashi 400 dinarin, ametoa mahari yake mwanamke huyu Najashi dinari 400. Dinari 400 pesa nyingi kweli kweli. Dinari ni pesa ya dhahabu na dirham ni pesa ya fedha. Waqila ghairu dhalika, kuna qila isiyokuwa aliyosema aliyotangulia. Waqadimat almadina walaha bid'un wa thalathuna sana, akawasili Madina umri wake mwanamke huyu ana miaka 30 na kitu kidogo. Intaha mulkhasa min at-tahdhib. Haya maelezo ya katika at-Tahdhib nasma ya al-Imam Nawawi rahimahullah. Ruya laha an Rasulillah sallam, imepokewa kwa mwanamke huyu kutoka kwa Mtume sallam hadithi ngapi? 65 hadithan, hadithi 65. Rawaya fi sahihaini arba'ata minha, katika Sahih Bukhari na Muslim wamepokea hadithi 4, ndio muttafaqun alayhi. Ittafaqa ala ithnain, ala wameafikiana katika hadithi mbili tu basi, yani ziko tofauti tofauti, ziko hadithi nne ndani ya Bukhari na Muslim, lakini waliokuwa muttafaqun alayhi ni hadithi mbili. Yani ukienda katika Bukhari hadithi ndio hivyo hivyo lafzi yake, ukija katika Sahih Muslim utakuta hivyo hivyo. Wamfarada Muslim bithnaini, na Imam Muslim yeye kapokea hadithi mbili, ina maana kivyake peke yake. Kwa hivyo Imam Muslim kapokea hadithi nne kwa ufupi, mbili kashirikiana na Imam Bukhari, mbili kapokea kivyake peke yake. Nafikiri tumeelewana. Naam. Wanfara Muslim ithnain. Qalat, amesema mwanamke huyu radhiallahu anha, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema, ma min abdin muslimin, hakuna mja yoyote aliye Muislamu, yusalli lillahi ta'ala, anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kila yaumin, kila siku, thintai ashrata rak'atan, rakaa 12, tatawuan, hali ya kujitolea, sala za sunna hizo, ghaira faridhatin, zisizokuwa za faradhi, illa banallahu lahu, illa manake isipokuwa Mwenyezi Mungu humjengea mtu huyo baitan fil jannati, nyumba ndani ya pepo. Au hii au lishaku min arrawi, shaku min arrawi, illa au isipokuwa bunia lahu, hujengewa mtu huyo. Pale imekuja banallahu fi'lu pamoja na fa'il, hapa imekuja ni fi'l majhuli na fa'il wake anajulikana kwa Mwenyezi Mungu. Ila hujengewa mtu huyo baitu, nyumba. Nani mjengaji? Ni Mungu, ndo fa'il. Lakini baitu hapa imekuja ndio naibul fa'il. Bunia anake hujengewa mtu huyo nyumba, baitu nyumba, fil jannati, katika pepo. Rawahu Muslimun, hadithi haipokea Imam Muslim. Naam, hadithi inatokana na Ummu al-Mu'minina Ummu Habiba Ramlata binti Abi Sufyan radhiyallahu anha anhuma. Ramla huyu binti Abi Sufyan Sakhr ibn Harb. Abi Sufyan jina yake Sakhr bin Harb. Qalat, amesema Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallama yakulu, hali yakuwa akisema, man salla, atakayeswali, ma min abdin muslimin, hakuna mja aliyekuwa Muislamu, yusalli lillahi ta'ala, anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ay mukhlisan li dhati, hali ya kuwa kumtakasia, afanye amali hizi swala hii kwa malengo mengine, asifiwe apate bashishi. Kuna mtu msikitini akiona da jamaa anainuka akiinama anaswali sana huyu, wacha nimpe kitu kidogo hivi. Kama wale watumwa wa Sayyidina Abdullah bin Umar, kama sikosei. Abdullah bin Umar alikuwa mtu wa sunna, akimfuata sana Mtume sana katika sunna, kufanya khairi sana. Sasa wale watumwa wake, yeye nafikiri Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, kama Sayyidina Imam Zain Abidin, nafikiri yeye huyo Abdullah bin Umar. Sasa watumwa wake kila wakati wako ndani msikitini itikafu, naswali sana. Wasaidia akiwaona vile, sema nini kae nao mimi, watu wanafanya khairi kama hivi, anawacha huru. Sasa jamaa akamwambia, bwana, kama nakuhadawe. Sasa mimi anahadai hapo. Anahadai, akatumia neno moja zuri sana. Nishanisahau, nimeletea hapo hapo kwenye kitabu. Kulishika. Katumia neno zuri katika kumjibu yule mwambie, anasema kama nakuhadaa tu. Wanajitia kila wakati kukaa msikitini kwa itikafu. Sema wanahadai mimi hapo, kwa sababu kinachokifanya mimi ni cha khairi. Vipi wananihadaa? Fahamu, katumia lakini maneno mazuri. Haya, asi huyu anaswali lillahi ta'ala, si kwa lengo jingine. Anaswali kula yaumin, kila siku, 12 rakata, rakaa 12, tatawuan za sunna, ghaira faridha, isiyokuwa za faradhi. Sema sifatu muakkada litatawwu, hii ni sifa imetilia mkazo. Swala yenyewe sunna sio za faradhi hizo bana, za sunna kujitolea. Illa bana Allahu ta'ala lahu baitan fi janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu humjengea mtu huyo nyumba katika pepo. Hii ni bishara kwamba huyu ni mtu wa peponi. Halafu kila siku wewe ukiswali hivi ndio nyumba zinajengwa. Sasa mtu anasema no, basi itakuwa nyumba nyingi sana, itakuwaje? Nyumba zitakuwa nyingi sana na itakuwa, kwani siwe? Itakuwa na atakaa katika nyumba zake zote kwa raha zake, wala hatojingikiwa kwamba labda kama duniani mtu anaweza kuwa na ardhi kubwa akawa hajui nini kinachoendelea mipakani huko, kwenye mpaka ardhi yake. Hata peponi hakuna habari hizo. Kila kitu chake mtu, hata ardhi iwe kubwa vipi pepo yake, lakini kila kitu atakiona ayanan, kila kitu akiona pale. Wake zake kama ala wengi, si Mtume sana anasema aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fi janna, au kama qala sana, mwingi wenu zaidi wa kunisalia mimi ndio mwingi wenu zaidi kwa wanawake ndani ya pepo. Sasa mtu anamsalia Mtume salama atakuwa na wake wengi kweli kweli. Itakuwaje wake hawa? Itakuwa tamani sio, atakuwa nao na atastarehe nao wote, wala hatochoka nao wala hatomchosha, wala wao haitakuwa kwamba atakuwa na dhiki kwamba huyu mume hata tutoshelezi, tuko wengi sisi, itakuwa tabu sasa hivi. Hakuna kitu hicho ndani ya pepo, hakuna upuzi wala hakuna tabu, mambo yote yako sawa sawa ndani ya pepo, hakuna kutia kombo wala aibu. Sasa hii kujengwa nyumba, mtu asije kuona mtu kama kesho miaka 50 anaswali swala hizi, nyumba zitakuwa nyingi, nyumba zitakuwa nyingi kweli lakini zitakuwa zake na zote atakaa kwenye nyumba zake kwa raha zake, atakaa kwenye nyumba zake. Kuna mambo makubwa kuliko wala sisi hatuwezi kufahamu. Kama ulivyotuambia Mtume sallam, tena pepo mambo yake makubwa, ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara qalbi bashar, jicho hajapata kuona, sikio hajapata kusikia, mawazo ya moyo ya mwanadamu hajapata. Wewe fikiri utakapofikiri, lakini yako kinyume na hizo fikra zako, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Haijui nafsi kitu gani kilichofichiwa mambo yalikuwa ndani ya pepo, mambo makubwa Kutokana na qurratu ayni, qurratu maana furaha, mtu jicho lake likiona linafurahika. Jazaan bima kanu ya'malun, alikuwa ni malipo kwa wale ambao walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo ndani ya pepo mambo yake ni makubwa bwana. Kujengiwa mtu nyumba sijakaona basi zitakuwa nyumba nyingi. Hii ni kazi ya Mungu bwana, si kazi ya mtu mwingine. Si kama kuna shirika, kuna contractor akapewa kazi hiyo, alafu itakuja kuemewa na mkataba. Mkataba huu ni wake yeye mwenyewe Mungu.
Wewe swali wewe umri wako, kama utaishi miaka 100, 200, kakupa umri huo, basi ikiwa utaswali lillahi kila siku, wewe ukiswali swala hizi, nyumba na nyumba ya peponi si nyumba ya duniani bana, nyumba kubwa, nyumba nzuri, nyumba mafurusha. Arabu kwambia vipi, shuka mafurusha hii maana na kila kitu ndani, makochi, vitanda, mapazia, sijui jikoni mambo mazuri. Basi peponi mambo makubwa, hakuna jiko tu peponi, itakuwa kazi tena ndio kapike, kila kitu kiko tayari, kila kitu kiko tayari peponi. Haya, kule matende khaira faridati illa, basi isipokuwa bana Allahu lahu baitan fi janna, Mwenyezi Mungu atamjengea mtu nyumba katika pepo. Au illa, au hii ya shaku min rawi, illa bunya lahu baitu fi janna, au atajengewa mtu huyo nyumba katika pepo. Rawahu Muslimun, hadithi ya pokea Imam Muslim. Tayib, wa hadha alhadith biumumihi yu'ta au yu'ti anna alwa'ida almurattab fihi. Waida gani bana? Wa'du hii mkuja waidi, imeandikwa waida, nani sherehe? Waidi kuna yeye? Hakuna waadi basi, hamna yeye. Sasa umeandika waidi. Waidi kinyume cha waadi. Waadi ni agizo la kheri, tufaa kheri lipo jema. Waidi makemeo, mtu akifanya shari atalipwa shari. Sasa hapa kaandika waidi, nuskha hizi zimekosea. Kama kuna mtu ana nini dalilu salihin arekebisha, basi waidi bana. Matatizo haya. Waadi tu si waidi. Anasema hizi, anasema hadha hadithi biumumihi, hii kwa umumi ni yuta atapewa tu mtu anna alwa'da almurattaba fihi, kwamba waadi huwa khairi uliokuwa umefungamanishwa katika jambo waadi kama huu, ala salati ma dhukira, juu ya sala iliyotajwa, shamil kwa haya iliyotajwa, shamil imekusanya li rawatib, sala za sunna wa ghairiha na nyingine. Maanake hapa haikutajwa kwamba, mfahamu, haikutajwa kwamba mtu aswali baada ya dhuhuri na kabla dhuhuri, kabla alfajiri na baada magharibi. Haya haikutajwa hivi. Rakaa 12 tu basi zimetajwa, sawa. Haikutajwa hizi za nini. Sasa ndio anasema biumumi, anasema hata inapatikana ndani ya swala za dhuha, swala ya ishraqi wa ghairihi na nyinginezo. Fa irad almusannif lahu fi hadha albab lianna rawatiba min jumlati ma rutiba alayhi hadha alwa'd. Kuleta mtunzi Imam Nawawi katika mlango huu hadithi hii kwa sababu gani? Lianna rawatiba, kwa kuwa hizi sala za rawatib za kablia na baadia zinazofuatana na sala za faradhi na nini, min jumlati ma rutiba alayhi hadha alwa'd, ni katika jumla zilizowekwa taratibu zake, kumepangiwa kupata waadi kama huu, atajengewa mtu nyumba kiswali rakaa hizo 12. Na sunna za kablia rawatibu hizi ziko 12 muakadatu. Maana yake ni muakadatu, Mtume sana kuziwacha ikiwa yuko mjini, akiwa yuko safarini, anaziswali sallallahu alaihi wasallam. Rakaa mbili kabla alfajiri, rakaa mbili kabla dhuhuri, rakaa mbili baada ya dhuhuri, 6. Rakaa mbili baada ya magharibi, 8. Rakaa mbili baada ya isha, 10. Inakuwaje? Hizo na hizo, lakini zilizokuwa, tusikilizane, hizi swala hizi za sunna hizi, hizo ndio zitaje hizi mbili kabla asubuhi, na hizi mtu akinuilia aseme kablia, atasema tuswali sunnata subhi au swali sunnata alfajiri. Hata akiingia msikitini akikuta jamaa akimaliza ataziswali, wala haitakuwa qadhaan, itakuwa adaan. Tutakuja kueleza inshallah. Na kablia mbili na baadia mbili, 6. Adhuhuri na asiri zile sio kama muakadatu zile. Mtume kamwombea dua mwenye kuswali raka 4 zile kabla al-asr, sema rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asr, Mungu amrahamu mwenye kuswali raka 4 kabla al-asr. Hiyo ni dua hiyo ya Mtume sana. Kiswali raka 4 kabla al-asr, kitaka tusali mbili mbili ndio bora, kwa salamu mbili ndio kupata fadhila, kupata takbiratul ihrami, Tahiyatu ikakaa salamu, kuliko kuzichanganya zote kwa swali raka nne. Itakuwa pengine utakaa tahiyatu moja na takbira itakuwa ni moja na salamu zitakuwa ndo zile moja ya mwisho, tena mbili za mwisho. Ala kulli hali, na raka mbili baada ya maghrib na raka mbili baada ya isha, hizi ndio muakadatu kwa ufupi. Mfahamu eh? Hizi ndio muakadatu, mbili kabla alfajiri, mbili kabla dhuhuri, mbili baada ya dhuhuri, sita, mbili baada ya magharibi, mbili baada ya isha. Hizi ndio muakadatu zimekokotezwa, maana zimetiliwa mikazo, zimehimizwa na Mtume sana mkaziwachi akiwa safarini, akiwa mjini. Nafikiri tumefahamiana. Lakini sasa ukiswali rakaa 12 kama alivyosema Sheikh ndani ya sherehe hizi, si lazima kwamba ni katika jumla mtu tu sawa ni hizi sawa nyingine, swali rakaa 12 amejengewa nyumba, sawa. Sasa kuna watu tumefika mpaka wakana swali rakaa 1000. Katika hao ni Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah, alikuwa akiswali rakaa 1000 mpaka akaja katiwa siku zile katika heka heka za kwamba imekuja fitna kwamba wakati wake yeye na Imamu Shafii rahimahullah, habari ya Qur'ani kwamba ni kitabu hichi, Qur'ani hii imeumbwa na madhehebu ya Ahli Sunna Jamaa, madhehebu yote haya manne yanakataa Qur'ani haijaumbwa. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya azali. Sasa katika fitna iliyoingia Imam Ahmad bin Hanbal yeye hajakubali kujibu hivi vitu kwamba Qur'ani imeumbwa, akakataa. Sasa akapigwa, akatiwa jela. Basi alipotolewa jela tena akatoka taabani, na yeye alikuwa na uradi wa kusali rakaa 1000 kila siku, ikawa hawezi. Sasa akawa anasali rakaa 500 tu basi, 500 tu badala ya kusali 1000. Huko bwana anasali rakaa 500 tu. Mimi na wewe tunasali ngapi kwa siku?
Nasali tano tu na vipindi vitatu
Sala za sunna bwana.
za suna baada ya alfajiri, kabla
Basi utazihesabu mwenyewe.
ya adhana ya.
Umefahamu? Na mwingine Imam Zain al-Abidin, mjukuu wa Mtume sallam, yeye akiswali rakaa 1000, ndio maana akaitwa Zain al-Abidin, kipambo cha wenye kufanya ibada. Nako wako wengi aswali raka hivyo. Al-Habib Salim Shaturi akiswali rakaa 100 kila siku, ndio wa karibu karibu tumemwona rakaa 100 kila siku, isipokuwa za faradhi. Wewe kila unapomwona yeye anachapa kazi tu, swali tasbih haimtoki mkono. Wewe unasema naye tasbih inazunguka tu. Watu wajua kupoteza wakati. Sisi tunakaa tunapoteza wakati, tunalala muda mwingi, tunakaa barazani tunaropokwa sana, tunakaa tunatazama ma TV, watu hao ndio wanajua khaira. Basi ukiswali rakaa 12 kila siku unajengewa nyumba peponi, na hiyo ndio bishara kwamba wewe ni mtu wa peponi. Tusiwache tukisikia maneno haya ya Mtume sallam. Haya si maneno ya mjumbe au waziri au nani, maneno ya Mtume sallam. Umefahamu eh? Wakati mwingine mtu akiamba maneno na mjumbe wa pale mtaani au nani, akasema fulani bwana, basi huyu ndio bora zaidi Mtume sallam. Rakaa 12 ukisali umejengewa nyumba peponi bwana. Umefahamu eh? Haya, hadithi imekwisha hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kuswali. Na katika hatari kubwa mtu kuacha kuziswali hizi swala za rawatibu hizi, wanasema masufi eh? Watu wabaya masufi. Taja sufi tu wengine wanatetemeka milioni wanacheza, wanasema wanatajwa tu. Masufi wanasema mtu anayeacha kina Imam Ghazali, anayeacha kuswali swala za sunna, mwisho wake inampelekea bwana tufanya kelele hawa. Mfahamu bwana? Masufi hao anasema mtu akiwa ana tena desturi ya kuacha swala ya sunna itampelekea mpaka swala ya faradhi aiache. Hatari yake ndio hiyo. Ukiona kwamba kajitosheleza, una basi mimi sifanyi nini na swali, lakini swala ya faradhi ndio kuna hatari hiyo. Swala ya faradhi pia utakuja kuiacha. Sababu nini ya kuacha hizi swala za sunna? Kwa hivyo mtu afanye hima sana kusali swala za sunna, na hizi swala za sunna zitakuja kumsaidia mtu siku ya Kiyama. Amali ya kwanza itakayohesabiwa ni swala, itatazama swala yake. Tunasema sana kila wakati, swala imetengea sawa, haikutengea ataambiwa Mwenyezi Mungu ataambia malaika, tazameni, je, anazo swala za sunna huyu? Anazo. Zibeni zibeni basi. Katika hivyo sehemu ya kutoa viraka, teni viraka wa swala zake za sunna. Ikiwa viraka vitatosha, haitoshi viraka basi atambaa. Sasa hesabu itakuwa nzito sasa. Ikiwa swala haijakubalika ila faradhi na sasa swala za sunna hana, atakuwa ataingia ndani ya tabu mtu. Naudhu billahi min dhalik. Tayib. Alafu akasema Hadithi imekwisha hapo. Katika faida ya hadithi hii anasema fihi fadlu sunani ratiba, fadhila za sunna za sala za sunna zinafuatana sala za faradhi. Wa man sallaha fi kulli yawmin, na kwamba mkiswali kila siku, bana Allahu lahu fi jannati qasran, Mwenyezi Mungu atamjengea ndani ya pepo qasran. Qasran ni jumba kubwa, sio vijumba vidogo vidogo. Qasran jumba kubwa. Jazaan wifaqa, malipo hali ya kwenye kuafikiana na yeye ile amali aliyoifanya. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ajuaye. Kwa hivyo, alafu sala za sunna za kablia zinazo ziada nyingine ambazo sio katika ile ghairu muakkadat, zisizohimizwa, zisizotiliwa mikazo. Hii kablia tumesema nayo hii ya dhuhuri na kablia raka mbili na baadia raka mbili, basi nayo pia raka mbili ya ziada nyingine ya kablia hiyo ya dhuhuri na baadia nayo ziada. Kwa hivyo kablia ziko nne na baadia ziko nne za dhuhuri. Na Ijumaa basi ndio hivyo hivyo. Kuna watu wanasema Ijumaa haina kablia. Wacha hadithi ziko nyingi kwa sababu Mtume siku ya Ijumaa anaingia msikitini kuhutubu, na ni sunna ya Mtume sallam, na makhatibu wanashika hivyo hivyo. Khatibu akiingia msikitini moja kwa moja anapanda kwenye mimbari tu. Lakini makhatibu wengine wanafika msikitini, wanafika mapema, wengine wanaswali sunna pale. Misikiti yetu wengine makhatibu wanafanya. Kwa hivyo Ijumaa inayo kablia bwana. Imetungwa risala hasa na Sheikh Hassan bin Ali As-Saggaf kueleza kwamba Ijumaa inayo kablia. Kuna watu wanasema haina kablia Ijumaa. Mawahabi wanasema Ijumaa haina kablia. Ipo kablia. Haya. Bwana Abdullah wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, qala, amesema sallaitu ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rak'ataini, nimesali pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam raka mbili kabla dhuhuri, wa rak'ataini baadaha, na raka mbili baada dhuhuri, wa rak'ataini baada juma, na raka mbili baada juma, wa rak'ataini baada al-maghribi, na raka mbili baada maghribi, wa rak'ataini baada al-isha, na raka mbili baada isha, mbili kabla ya subuhi, kabla dhuhuri, na mbili baada dhuhuri, nne, na mbili baada aljuma. Ndio hiyo kabla baada dhuhuri, siku hiyo ni Ijumaa. Na kwa vile tuhesabu haya imekuwa ngapi zile? Mbili mbili sita pamoja na hiyo, lakini ndio hizo warakataini baada maghrib nane, warakataini baada isha 10. Ala kuli hali zinakuwa ni 10. Hakutajwa ya alfajiri tu, sunna tu ambayo nayo imetiliwa mikazo, rakat alfajiri khairu min ad-dunya ma fiha. Haya, hadithi muttafaqun alayhi, kwa Bukhari na Muslim. Hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema sallaitu ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jamaa huyu anasema nimesali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhuma rakataini kabla dhuhuri, raka mbili kabla dhuhuri, wa rakataini baadaha, na raka mbili baada dhuhuri, nne, wa rakatani alqabliyatani, raka mbili hizi ni za kablia, wa rakatani alba'diyatani, hizi za baadia, lidhuhuri, min sunanihi almuakkada, ni katika sunna ambazo alizofanya Mtume sallallahu almuakkada, zilizotiliwa mikazo, zinahimizwa. Wa yusannu aidan, inasuniwa vile vile rakatani kabla, raka mbili kabla dhuhuri. Kwa hivyo hizi muakkada na ghairu muakkada zitakuwa jumla raka nne kama nilivyosema, sawa. Wa rakatani ukhrayani baada bado, na raka mbili pia zimesuniwa baada ya dhuhuri, ambazo hizi ghairu muakkada, mbili muakkada na mbili ghairu muakkada katika kablia, na mbili muakkada zimetiliwa mkazo baadia, na mbili nyingine ghairu muakkada. Kwa hivyo nne kabla dhuhuri na nne baada ya dhuhuri. Tuko pamoja eh? Illa annahuma laysata muakkadataini, unaona, isipokuwa kwamba hizo rakaa mbili hizo sio katika zilizotiliwa mikazo. Walmaf'uli min as-sunani lidhuhuri, msikia maneno haya, na lile lilokuwa linalofanywa katika sunna kwa ajili ya dhuhuri, huwa almaf'ulu lijumaa yaumiha, ni lile linalofanywa siku ya Ijumaa vile vile. Akasema Ijumaa kusali kablia. Maadamu adhuhuri inafanywa kablia na baadia, na Ijumaa inafanywa kablia na baadia. Maneno ya mwenye kutia sherehe, nafikiri tumefahamiana. Falikhtisaru ala qawlihi wa rak'ataini baada juma, na kufupilizika kwake kusema raka mbili baada juma, biitibari ma faalahu Ibn Umar ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ayanahu, ni kuzingatia lile alolifanya Hussein Abdullah bin Umar pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa ayanahu, lile ambalo kwa kwake ndio limedhihiri alikuwa kafanya Mtume sallam. Sasa Mtume anatoka kwake, atakuwa naye atatoka ndani ya nyumba ya Mtume sallam, hajui kama Mtume kasali kule. Mtume toka kasali kablia kule, kisha anakuja zake tu.
Akitoka akiingia kwake wakati ni tayari anapanda juu membari tu basi. Kwa hivyo anaswali raka kama swala raka mbili za alfajiri, Mtume sallam anaswali kwake. Lao masahaba walikuwa wote pale pale daima, nikasema huyu bwana hatujamuona si alfajiri kuswali sunna, lakini imetolewa habari na wake zake kwamba huyu bwana hatoki nyumbani mpaka swali raka mbili, kisha ndio anaenda nyumbani, anaenda msikitini. Raka mbili za alfajiri Mtume sallam akiswali nyumbani, aswali msikitini. Ukiweza kuswali nyumbani ni bora, bora utawahi tu msikitini takbiratul ihram, isije kufuta. Ukiona ukiswali hapa msikitini bana pale wanachelewa, wakifika wakati wanakimu, lakini nikiingia msikitini wakiniona naswali wanasubiri mimi mbali malize sunna yangu ndio ipate takbiratul ihram, basi naweza kumsikitini kwa swali. Tumefahamiana eh? Msikitini sio ukakosa fadhila za takbiratul ihram au ukakosa tara nzima. Sasa ndio zamani mzee msikitini hapo asubiri watu hata akiingia mtu kachelewa ataomba swali sunna. Swali sunna kwa kujua kwamba hii sunna ina fadhila kubwa. Ingawa akiingia msikitini akaswali jamaa anaweza kuswali baada ya swala fajiri. Mafukaha wanasema kuna ubaya, lakini alawiyina wao wanasema bora ghairisha aje kuiswali wakati mwingine, katika wakati sio huu uliokuwa ni karaha kuswali, yani karaha kwa sala kama ile. Sala nyingine haramu isiyokuwa na sababu, katika nyakati zilizoharamishwa kuswali swala isiyokuwa na sababu. Haya, kiendelea kusema warakataini baada al-maghrib, warakataini baada al-isha. Wa fi sahihaini, na sahihi mbili, anhu bi ziyada fi baiti, ay sallaitu ma'ahu ma dhukira fi baitihi huwa muwafiqu lil khabar, kasali naye nyumbani katika riwaya sahihaini. Alafu katika hadithi bil khabari sahihi, kwa hadithi iliyo sahihi, afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, bora ya swala ya mtu ni kusali nyumbani kwake hizi swala za sunna, lakini sio kwa sala faradhi. Sala faradhi mtu aje msikitini, mwanamume aje msikitini bwana. Kuna midume mingine inakaa karibu na msikiti, hawasali saa zote wako nyumbani na wake zao wenyewe, hawataki kutoka nyumbani, naona ndio wanapata jamaa majumbani. Msikitini haonekani mtu bwana, vipindi vya swala vyote utamuona siku za shughuli anaswali, lakini msikitini haji bwana. Hii ndio ukapendezewa na mkeo, hataki kutoka nyumbani, kila wakati yuko nyumbani kwake. Vipindi vya sala vyote haonekani msikitini bwana. Kuna watu hao. Sasa akisikia anasema ananipeleleza nini mimi, atasema unapeleleza nini bwana, haonekani msikitini bwana, unapeleleza nini? Haya, wasakata rak'atay subhi, amenyamaza huyu aliyoleta hadithi hii na raka mbili za asubuhi, lima jaa anhu, imekuja kutoka kwake Mtume sallam fi sahihi, katika hadithi kwa sahihi, hadathatni Hafsa, min hadithi ya mimi Hafsa, anna nabii sallama, anasema huyu Sayyidina Abdullah bin Umar, Hafsa ni ndugu yake wote watoto wa Sayyidina Umar radhiallahu anhum, anna nabii sallam, hakika Mtume sallam kana yarkau rak'ataini khafifataini baada ma yatlu al-fajr, alikuwa akiswali raka mbili khafifataini baada ya kuchomoza alfajiri tu, raka mbili za kiswali Mtume sallam nyumbani kwake eh. Wakana saatu, ilikuwa kuna saa la adkhulu ala nabii sallam, anasema na Hafsa radhiallahu anha, ilikuwa kuna muda saa siingii mimi kwa Mtume sallam fiha, ndani ya muda kama, wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ajua. Kwa hivyo fasunanul muakkadatu, sunna zilohimizwa tulomikazo, ashrun, ziko 10, sawa eh? Rakaat alfajri, raka mbili hizo, wa thintani kabla dhuhuri, 4, raka mbili kabla dhuhuri na zile mbili kabla alfajiri eh, halai kutajwa rakatani kabla alfajiri eh? Rakatani, rakaat alfajri tuko jamani, kusema rakatani kabla alfajiri ndio hata ile hadithi rakatani, rakaat alfajri khairun min ad-dunya ma fiha, rakaat alfajr tena sababu wa thintani kabla dhuhuri, raka mbili kabla dhuhuri, wa ukhrayani bado na raka mbili nyingine baada ya dhuhuri, sita, wa rakatani baada kulli min almaghrib wal isha, na raka mbili baada kila hizi swala mbili maghrib na isha, mbili baada maghrib 8 na mbili baada isha, jumla imekuwa 10. Hizi ndio muakadatu Mtume sana kuziwacha iko mjini akiwa safarini. Nafikiri tumefahamu hapa sasa. Muttafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari na Muslim. Faida ya hadithi hii anasema fihi tibyanu lisunani arratiba, hii katika kubainisha sunna hizi za ratiba alati ambazo kana yuwadhibu alaiha nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kidumu nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akizihifadhi, wa bayanu amakinha, na kubainisha sehemu zake wakati gani, in amkana dhalika, ikimkinika. Kuna nyingine mtu ataswali nyumbani, nyingine Msikitini ataenda kuswali, ataswali msikitini. Ukijiona mimi nikiwa sisali hapa, nikijidai kuzihairisha kwamba nitaswali nyumbani, nikifika nyumbani siswali, bora swali hapa msikitini. Kwa sababu gani? Zimepelekwa nyumbani kwanza, na nyumba pia zisikae tupu, ila huwa zinasaliwa pia hapa msikitini, ili kujiepusha isije kwa ikaingia kitu kama ria, kwamba jamaa huyu naswali huyu, mashallah, swali mbili alafu naswali mbili nyingine pakisaliwa bwana, alafu anainuka tena swali mwingine anasali kwa moyo safi, lakini sasa sije kaingia kitu, maana shetani akamchezea, hakuna watu wote kumbe wakiingia msikitini hata swali sunna watoka peke yangu tu ndio naswali. Kamjia sasa kitu shetani maluni anza kumbabesha mpaka akawa sasa anafanya mambo ya ria, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ukiweza kuswali nyumbani na ukajiamini nikienda nyumbani nitaswali, kaswali nyumbani. Ukiona nikifika nyumbani mimi bwana, naanza kufanana na watoto, nikiingia mara nitaona kuna kipindi kizuri kwenye TV kitanibabesha. Au nikifika nyumbani chakula tayari, au nikifika nyumbani nitapokewa tena kwa mapokezi ambayo atanifanya niwachilie mbali hizi sunna. Basi ukijua kuna matokeo hayo, bora sali nyumbani kabisa, usiende nazo nyumbani. Zikawa sasa utasema kila siku utahairisha na kila siku utakuwa unazikosa. Swali hapa hapa msikitini, potelea mbali liwalo na liwe lakini swali hapa hapa. Haya, kwa hivyo wallahu ta'ala alam. Imekwisha hapo. Mlango na hadithi tatu inshallah tutanzima. An Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mungu sallam amesema, baina kulli adhanaini salatun, baina kila adhana mbili kuna swala. Maana idha adhana na ikama imekusudiwa ndio adhana mbili. Kila pakiadhiniwa na kabla kukimiwa hapa kati kuna swala. Salatun, kuna swala. Bwana. Baina kulli adhanaini salatun, karudia tena mara pili Mtume sallam, baina kila adhana mbili kuna swala, yani baina adhana na ikama kuna swala. Baina kulli adhanaini salatun, baina kila adhana mbili kuna swala. Karudia mara tatu Mtume sallam akasema, qala fi thalitha, akasema katika ya tatu, liman shaa, kwa atakaye. Kwa hivyo imejulisha kwamba ni sunna hii swala, swala za kablia na baadia hizo, Hizi lakini ni kablia hizo. Tayib, almuradu bil adhanaini al adhanu wal iqama, makusudio ya adhanaini ni adhana na iqama. Nafikiri tumefahamiana hapo. Haya, hadithi ilikuwa na Abdullah bin Mughaffal. Jina lake taqaddamat tarjamatu, tarjama yake imetangulia nyuma, radhiallahu anhu, fi babi almuhafadhati ala sunnati wa fi babi fadli zuhri aidan. Katika milango miwili imetajwa tarjama yake, kaelezwa huyu bwana kwa urefu, yeye ni nani na utukufu wake radhiallahu anhu. Qala, basi amesema, qala Rasulullah sallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam amesema, baina kulli adhanaini fi taghlibu aladhani li sharafi ala alqam. Hii ni kushindisha kwamba adhana imetumika mara mbili kwa sababu adhana ni ashrafu, ni bora zaidi kuliko ikama, sababu unawaita watu ikama hapa hapa tuko ndani sasa, simameni msali, lakini ile unawaita watu huko walikuwa makazini, mashughulini, mashambani, unawaambiaje hayya ala salah, hayya ala falah. Tayib, anasema salatun ay matluba, inayotakiwa, wa ukida au akada hadha al-amra bitakriri biqawli, ametilia mkazo amri kwa kukariri biqawli baina kulli adhanaini salatu, wa takriru inayatun, na hii kukariri ni kwamba kujipotolea, maana kujishughulisha bil maqam na maqam, hatha ala fili dhalika bainahuma, akahimiza watu wafanye wasali. Wa umumu qawli salatun mutanawili raka, na kuenea kusema kwamba kuna sala, inawezekana hata kwamba sala ya rakaa moja, lakini ittafaqa alfuqaha, lakini wamewafikiana fuqaha ala anna almurada rak'atan, ala almurada ni rakaa mbili, sio rakaa moja bwana, rakaa mbili. Sala hii ni rakaa moja. Sio tunasema sala ta rakaa moja, tukasema swala tu Mtume sana rakaa mbili, sio rakaa moja, sawa? Naam. Lakini اتفق الفقهاء على أن المراد ركعتين ويزداد كل من الظهر والعصر ركعتين، atazidisha mtu katika dhuhuri na alasiri rakaa mbili rakaa mbili aidha vile vile. Qala, amesema ay an-nabi sallam fi al-marrati thalitha min takrirati, katika kukariri kwake, liman shaa, atakaye, ay talabahu dhalika, alitaka hivyo, bainahuma, baina hizo adhana na iqama, laisa ala sabili aljazmi, sio kwa njia kukata, watahatubi, na kwamba ni lazima, bali ala sabili nadbi wal istihbab, sabili kwamba ni sunna na pendekezo, mtu akitaka atafanya, hataki basi atawacha. Wawakala dhalika li khiyarati almukallaf, amewakilisha hivyo kuliachia jambo mtu sana kwa khiari yake yule aliyokalifishwa na sheria. Mtu alikuwa akili baligh, akitaka ataswali, Hataki haswali. Fa in arada al-istikthara min athawabi wa ziyadata ad-darajati fi jannah jaa bidhalika, ikiwa mtu anataka kufanya wingi apate thawabu nyingi, aje na daraja nyingi siku ya kiyama katika pepo, jaa bidhalika, atakuja na habari hizo alizoambiwa na Mtume, atastilia maanani. Sasa mimi basi nitaswali kila baada ya adhana. Ala, kumbe kuna habari hizi. Na mwingine anasema ah, kumbe ni sunna tu, basi mimi bora nijiachilie. Wa in taraka fala ithma alayhi, akiwacha kuna dhambi juu yake. Naam, qala sahabuna mudawamatu tarki rawatib muskitatu lishahada. Sikiliza maneno hayo. Kudumu mtu kuacha sala za rawatib za kabla baadia inapomosha shahada, ushahidi wake hakubaliwi. Wewe kumbe hata kabla na baadia swali wewe hatukuamini. Sheria hiyo, mafukaha wanasema hivyo. Ashabu na ashabu Shafi. Muttafaqun alayhi, hadithi pamoja na Bukhari na Muslim na wengine basi wametajwa watu rahimahumullah. Hadithi imekwisha hapo na mlango umeishia hapo. Naam. Sasa anasema faida ya hadithi hii fi alhathu ala alistijali min turki alkhair, kuna kuzidisha mtu utakazidisha katika njia za khairi. Mambo kama haya mtu anayapatiliza, anayatumia. Akipima na Mtume sallam na yeye anafanya kazi, anapokea, anaswali ziraka. Ala, kuna nyingine sio mwaka mimi na mimi pia nitaswali. Umeona? Ni kwa faida yako mwenyewe unafanya. Anasema faida hadithi hii fi alhathu ala alistijadi min turki alkhair, inahimiza mtu kuzidisha katika njia za khairi, wa fili taati, na kufanya taa, mtu azidishe asitosheke tu, wa taqarrubi ila Allah taala, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, binawafili, kwa mambo ya sunna, wala wajhi khususi, na kwa njia iliyokuwa imehusishwa hii atatawu baina aladhani, hii kuleta mtu sala za sunna baina adhani wal iqama. Wallahu taala alam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Kwa hivyo hizi swala za kablia na baadia, swala ya kablia ya dhuhuri inaingia kwa kuingia kipindi cha swala kwa swala ya dhuhuri, na swala ya kablia ya dhuhuri inatoka kwa kutoka kipindi cha swala ya dhuhuri. Kwa hivyo ikiwa umeswali kabla ya swala faradhi ni vile vile kablia, na ukiswali baada ya swala faradhi ni vile vile ni kablia. Vipi? Imeitwa kablia dhuhuri manake ni kabla ya kutoka wakati, sio kabla kwamba kuswali ile swala faradhi wanavyofahamu wengi. Ndio mafukaha wanavyosema kabla ya dhuhuri, maana kabla ya kutoka swala ya dhuhuri, sio kwamba kabla ya kuswali swala ya dhuhuri. Na baada ya dhuhuri maana baada ya kuiswali ile swala ya dhuhuri. Kwa hivyo swala ya kablia na sahibu wakati ni hii ya dhuhuri yenyewe zinaingia kwa kuingia, zinaingia pamoja na kutoka zinatoka pamoja. Na baadia inaingia baada ya kusaliwa swala ya faradhi, zikitoka zinatoka pamoja. Tumefahamu hiyo? Na alasiri zile sunnatul asri sio kablia, mtu atakiswali hanui kablia, na kama sunna alfajiri hunui kablia. Usali useme usali sunnat alfajiri qabliyatan, au usali sunnat qabliyat alfajiri, au usali sunnat as-subhi qablia. Usali sunnat as-subhi au usali sunnat alfajiri rak'atayn lillahi ta'ala. Sunna itabaki nini itajulisha basi? Unasema huku usali rak'at alfajiri sunna, sema sunna itajulisha ni sunna. Ama ukisali sala faradhi kuna vitatu vitu lazima upitishe ndani ya moyo wako. Qasdul fili usalli, upite ndani ya moyo wako usalli. Wal fardhia, sala gani usali faradhi sunna? Kama faradhi lazima upitishe ndani ya moyo wako usalli fardha. Sala gani wataayini kuainisha adhuhuri la asiri, adhuhuri usalli fardha dhuhuri, haya yapite ndani ya moyo wako. Kisha alabakia yote ni sunna. Lakini kwa wewe ni maamuma lazima useme ni maamuma. Na ikiwa ni imamu katika swala ya Ijumaa, zile swala tulizosema aina nne lazima tia nia ya imamu. Hizi sala tano hizi nyingine swala ya Ijumaa, imamu kutia nia imamu si lazima. Lakini akitutia atakosa fadhila za jamaa. Atakuwa kaka swali peke yake. Je, hana mfuata kwa nyuma na yule kutia imamu na si fa. Haya, tukija katika magharibi ndio hivyo hivyo, ina baadia na inayo kablia ile kwa ghairu muakada. Je, ukiswali sala kablia, wengine wanaswali kabla sala magharibi, wengine wanaiswali baada ya kusali magharibi, itakuwa ni kablia vile vile. Kwa nini kablia? Kwa sababu wakati wake inatoka pamoja na ile sahibu wakati. Ikitoka magharibi na ile kablia imetoka. Haikitoka magharibi hata ni kablia, wala hivi qadhan, itakuwa ni adan vile vile ndani ya wakati. Na ishai inayo baadia ndio muakada, kama ilivyo kwa magharibi na baadia muakada. Na ishai ina baadia muakada, ndio tulio nguvu, maana ndio tulio mikazo.
Ataziswali akitaka. Kama hivi mtu anaweza kumuona hajaswali kablia, pengine hajaswali baada ya isha, swali swala isha na swali kablia, swali na baadia, na inakuwa ni adaan, sio qadaan. Kwa sababu gani? Inaingia kablia ya isha pamoja na wakati wa sahibu wakati, pamoja na swala isha, na zinatoka pamoja. Baada ya isha inaingia baada ya kusaliwa swala isha, na zikitoka zinatoka pamoja, yani sahibu wakati pamoja na swala baadia. Nafikiri tufahamiana eh? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.